Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hii nchi yangu siku hizi naielewa sana, na imefika point ambayo na sisi kama wananchi tunatakiwa kuwa makini sana. Wewe kama mwananchi ukishagundua una kiongozi ambaye hataki kukupitisha kwenye njia nzuri ili maisha yako ibadilike or ili maisha yako iwe nzuri, inabidi uanze kujipanga na wewe mwenyewe uamue kama ndo unataka kumfuata yeye kwa hiyo njia mbovu ambayo anataka kukupitisha, or kama utajitafutia wewe njia yako ambayo utatafuta au utafuata ili mambo yako yaende vizuri. Sasa sikilizeni. Sasa hivi kinachoendelea ni KDF recruitment, ndio? Vijana nimeona wanapambana sana, wanatuma ma application. Tunatoka kwenye familia tofauti tofauti. Kuna wengine wanatoa hongo up to 400,000 Kenya shillings ili na wao waingie tu kazini wapate kazi. Lakini tunaelewa hongo ni sehemu ya maisha yetu ya kawaida, especially hapa Kenya na vitu vingi ambavyo tunafanya. Lakini mimi nataka niongee na wazazi, labda watoto wao wanaweza wakashindwa kunielewa, but nataka nizungumze na wazazi, labda taarifa hii hapa au ujumbe huu hapa watawafikishia watoto wao. Sio kila sehemu pa kulipia hongo, ndugu zangu, wazazi wangu, sio kila sehemu pa kulipia hongo ili upate kazi. Kuna sehemu kama KDF, jiulize, kaa chini, mbona watu lazima wafanye training? Mbona lazima watu waamke asubuhi wakimbie, wafanye nini, wabebe machuma, wafanye nini na nini na nini ili uwe fit, uwe approved kwamba sasa huyu tunaweza tukamweka kwenye kambi bwana, kuanzia leo ni jeshi letu na ni mtu ambaye tunamtegemea kwenye vita na tunaweza tukampeleka sehemu fulani, kwa mfano kama Haiti, na akaturepresent vizuri, akatuwakilisha, akarudi nyumbani na ushindi na nini na vitu kama hivyo. Jiulize kwa nini waga inafanyika hivyo. Hizi ni sehemu lazima uwe na experience ya kutosha, lazima uwe umefanya zoezi, lazima uwe uko sawa, uko fit. Hasa wewe unalipia mtu 400,000 anaingia jeshi. Akishaingia jeshi, kesho mtu anatumwa Haiti, hana experience, hajafanya zoezi yoyote, hajui chochote, anaingia huko inakuwa ndo balaa. Mtu hawezi kabisa hata kujidefend. Niambie kama huyo ni mtu ambaye atatoboa kusurvive kwenye jeshi, au nyie mnaona bora mshahara tu mtu analipwa kila mwezi? Unamwangalia, je, maisha yake wewe unaangalia atasurvive vipi? Huko sio sehemu watu wanaenda kuchunga mbuzi au ng'ombe au nini. Huko ni vita unampeleka. Kama hawezi, kwa nini unampeleka? Mbona usitafute kitu kingine tofauti unaweza kufanya na hiyo 400,000? Mbona unamhatarisha? By the way, swali tu. Tunaelewa vizuri kwenye hizi camps za military kuna viongozi wa hawa soldiers. Wanajua namna kazi hii ilivyokuwa ngumu, wanajua sehemu ambazo huwa wanatumwa, wanajua kila kitu A to Z, lakini tuna uongozi ambayo haiwezi ikafuatilia kwa umakini ikakataa swala la hongo hata kwenye zoezi ambayo inafanyika sasa hivi au kwenye recruitment ambayo inafanyika sasa hivi. Tuna kina Soipan Tuya hapa. Kuna viongozi wengi sana ambao wanasimamia idara ya ulinzi na wako hapa. Wengine wanasimamia military, wengine wanafanya nini. Kuna mabosi wengi ambao hawajapenda kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu mwisho siku mtapata watu wengi ambao wataingia KDF, sawa, sikatai, lakini je, wana uwezo wa kutuwakilisha vizuri kesho shughuli ikitokea sehemu? Hawawezi kutuwakilisha. Kwa sababu gani? Hawajapitia training ambayo inatakikana. Hongo inatolewa hapa 400,000 unakuta watu wanatoa, and watu wanauza mashamba watoe, wapate hongo, watoto waingie kazini. Naelewa vijana tunatafuta kazi, naelewa wazazi wanatamani kuona watoto wao wanapata kazi, wanalipwa mshahara kila mwezi, lakini are you doing the right thing? Ndio swali ambalo mimi nataka niwaulize wazazi. So kindly, kama unajua vizuri sio kitu ambacho huyu mtu, mtoto wako, kijana, unani, ndugu yako anataka kufanya, achana nayo. Yaani kama unampeleka pale kwa sababu ya mshahara, sidhani kama unafanya the right thing kama mzazi. Kindly, hapo inabidi tuangalie vizuri. Serikali imeshindwa kabisa kupambana na swala hili hapa la hongo. Hongo linachukuliwa mpaka sehemu ambazo hongo hazifai kuchukuliwa. Mabosi huko ndani kwenye military najua hawezi wakaongea, lakini this is something ambao najua wanakataa, wana resist and wanakataa kabisa kwamba jamani, wacha iwe kitu cha wazi, wacha watu wafanye zoezi, it's free.
Wacha watu wapitishwe njia zote ambazo zinatakikana ili bana wawe watu ambao wanaweza wakapiga vita, wawe watu ambao wanaweza wakawakilisha taifa, wawe watu ambao wanaweza wakadefend taifa lao na likawa vizuri. Lakini sasa tukisema hivi sometimes tunaonekana watu wabaya. Jamani, ninachosema kina make sense au mtu anaona kabisa sio kitu ambacho kina make sense? Nawauliza tu swali. And before niendelee, kindly kwa team Double Updates na wale ambao huwa tunasaidiana kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu, mwezi uliopita tunamalizia project ambayo tulikuwa nayo ya Koyonzo Special School, and kupitia mwalimu wao walikuwa wanatuomba msaada, and kwa mtu yeyote ambaye atakuwa ameguswa kwa namna moja au nyingine, kindly you can do something. Video ndo hii hapa.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer
Water, si ndio? Haitaki maji mingi, na maji ikiingia hapa ndani sitajaa.
RVs so that she gets on living with life.
Sasa mboga zitakuwa ndani ya maji, na zikiwa ndani ya maji zitafanya vizuri eh?
I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy.
Hapana, there will be excess water, si ndio? Kwa hivyo unaweka mahali kama hapa, hapa there is garden outside.
He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on.
Maji ya hiyo roof itaingia, si ndio?
And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian.
Hii building kwa ghorofa haifanyi huku iko building ghorofa iko down, alafu suspended garden.
So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken,
Tunaelewana?
we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought.
Ya sita unashikilia mkono sasa, utandike uko nje na unashikilia matandiko eh?
The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home.
Unashikia eh?
We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home.
Kwa hivyo nyumbani tutaanza kutembelea watu kwa maboma, si ndio? Kwa hivyo tunaanza kutembelea watu kwa mjadala.
So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech.
Eh? Ya nini hiyo? Ya maua. Tutaanza kutembelea watu nyumbani, tukiangalia
So I also have, I think you can say your name. What is your name?
Naona Kara anapenya meno.
What is your name?
My name is Dan Bahati.
Tutaanza kuwatembelea.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy.
Haya, huyo another garden daktari.
He's blind.
Najua
He's also mentally retarded, so he's also under multiple class.
kama utaita kama suspended.
So I really want to request that the team Double
Hii umeinua iko juu, si ndio? Eh? Haya, hiyo ni garden so don't confuse them. Sawa?
Update, if they can come in for our aid, because we are having
Nani ana swali? Nani ana swali? Watu waache
many challenges. Even the workers are not enough,
Kwa sababu hii jua nayo. Haya.
because like these children, they need a one-to-one support. So We even don't have enough food. And when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Alright, asanteni sana wale ambao wameguswa na wakafanya jambo. Asanteni sana kwa wale ambao wamekuwa wakishirikiana na sisi hapa kwenye kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa mtu yeyote tu ambaye atakuwa ameguswa na anatamani kutoa hata kama ni sukari kilo 1, au anataka kuletea mahindi, anataka kuletea maragwe, chochote ambacho unaweza kufanikiwa kupata, utanipigia simu, mimi mwenyewe nitakuja kuchukua, then nitapeleka. Tunaimalizia project hii hapa. Kwa hiyo tuchangamke kwa wale ambao watakuwa wameguswa, though sio tu kwamba mtu analazimishwa, hapana, ni kujitolea tu. This is something ambao waga tunajitolea, and a very big shout out kwa familia ya Double Updates kwa kuhakikisha kwamba kila mwezi tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunatoa kidogo kidogo, tunaingia mtaa, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Now let's continue. Na kwanza nataka nikupe matangazo, ni matangazo ambayo ndugu zangu ambao wako Washington DC, jamani, hii si ni kitu kizuri sana. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, Northwest, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Wapi tena utapata vibe kama la Serengeti jamani, huko Marekani, lakini vibe la nyumbani, vyakula, vinywaji, kila kitu, mziki ya nyumbani. Kwa hiyo una enjoy, unapatana na watu pia wa nyumbani, mnaongea lugha ya nyumbani, yani vitu ni vingi sana huko Serengeti Restaurant and Lounge. Kwa hiyo pitia, sema Double J amekutuma huko, then utaniambia feedback ikoje, vyakula vyao vikoje, na nina uhakika utafurahia. Yeah, utafurahia. Yani hoteli ya Kenya Marekani. Sasa si inakupa vibe ya nyumbani ndugu yangu. Wewe ambao umemiss vitu vya nyumbani, hapo nimeshakusort na uko vizuri kabisa. Nataka niwape disadvantages. Na mimi nilisema hapa nazungumza tu na wazazi wetu. Acheni niwape disadvantages za kutoa hongo ili kijana apitishwe. Number one ambao mimi inaniuma sana ni risk of being scammed. Many people posing as insiders or recruitment agents are actually con artists. Most of them wanakuwaga hivyo. Utakuta wewe utatoa 400,000 wewe kama mzazi, kesho mtoto wako amerudishwa kwamba hawezi kuendelea. Utafanya nini? 400,000 hiyo unaweza ukamfungulia kabiashara akafanya. Sasa wewe umeitoa ukifikiria yeye mambo mazuri, kazi ya serikali hiyo, mshahara unaingia kila mwezi na nini na nini, ushalipia. Unakuwa scammed, unaanza kusema oh, serikali nini nini. Na mimi nishakwambia kama ushakaa kwenye serikali ambayo inaongozwa na watu ambao njia zao sio safi, jitengenezee njia zako ambazo wewe unaamini ukifuata mambo yataenda vizuri. Sasa mtu anakuambia fungua biashara hiyo 400,000, fanyia kitu kingine. Wewe unauza shamba, unapeleka mtu, unakuwa scammed.
Shauri yako, mimi nishakuonya. Risk of being scammed. Yani utapoteza pesa nyingi sana na bado hata recruitment afanye na hata asiwekwe huko kazi. Haya, cheza. Unaweza ukapea mtu mmoja pesa, kumbe watu wengine watatu wanahitaji hiyo pesa sehemu fulani. Sasa kuna legal consequences. Unajua it's a criminal offense. Bribery is a crime under Kenyan law. But again, hii hapa sitaki kuzungumzia sana kwa sababu sasa hata wale ambao ndo wanatakiwa kukataa vitu kama hivi ndo wanavifanya. Kuna arrest and prosecution. I don't think if hii hapa waga inafanyika Kenya. Kama ingekuwa inafanyika watu hawangekuwa wanatoa hizo hongo. Let's talk about disqualifications. Labda unaweza ukawa disqualified permanently. Yeah. Labda wewe siku zingine ukiingia kwenye mikono mbovu, ukipatikana ujulikane kabisa unafanya kitu ambacho hakifai, shauri yako, siku nyingine hautapewa nafasi tena na utakuja kulia tena, oh jamani, serikali hawataki kusikia kufanya nini. Mwanao alishapatikana. Mwanao alishapatikana kanafanya kitu ambacho hakifai. Another thing pia wazazi pia lazima tuangalie ni kuna kitu ambacho kinaitwa unfair advantage ambayo ina undermine merit. Sasa kwa mfano, acha nielezee hiyo. Unajua ukisha bribe, for example, umebribe, umetoa hiyo 400,000. Imagine kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuingia bila hata hiyo bribe, kwa sababu anaweza akapita vipengele vyote ambavyo vinatakikana mpaka na yeye akapata hiyo kazi, but sasa anatupwa nje kwa sababu kuna mwingine kalipia. Doesn't look good. Kama nadanganya mtu aniambie. Lakini pia ina lower the quality of military personnel. Once unalipia mtoto wako ameingia, ni mtu ambaye yupo tu, labda mshahara ndo anafikiria, and labda kuwa na kiburi nyingi, mimi nafanyaga KDF, mimi nini nini. Wewe unaona kama ni kitu ambacho kinatakiwa kwenda hivyo kweli? Tuna end up kuwa na military personnel ambao hawawezi kabisa kufanya chochote. Yaani ikitokea kitu kimelipuka hapa town inabidi waingie, ni waoga waoga tu, there is nothing ambayo inaweza ikafanyika. Then kuna kitu ambacho kinaitwa reputation damage. Hapa unajua ukigunduliwa wewe ulipitia njia fulani kuingia ndani, Mimi nakwambia utapitia muda mgumu sana. Yeah, utapitia muda mgumu sana. Yaani vitu ni vingi tu ambavyo havitawahi kwenda vizuri kwa upande wako. Umenielewa? And yani wewe utaonekanaga tu mtu ambaye okay, at some point wanajua tu huyu naye hawezi. Sasa wewe kwanza utakuwa ni mtu hawezi wakakuamini na hata hiyo kazi yenyewe. You just unfit for those services ambazo ziko zinatakiwa kufanyika huko. Unakuwa unfit. Yani wewe wanakuangalia tu and they are like, huyu naye si unajua kabisa nani nani ndo alimwekaga hapa. Another thing, compromised career. Yani wewe umeingia through bribery. Mimi nakwambia hata training hutawezana nayo. See, you are not even physically or mentally prepared. Yani wewe utaona kama unahangaishwa, utaona ni kama unateswa. Au utaona ni kama unateswa kwa pesa zako, utaachana nayo mwisho siku. Utakuwa blackmailed. Wakijua tu huyu naye aliingiaga hivi, wataanzaga kukwambia wewe hata uliingiaga hivi na hivi. Wewe hata tutakusema. Wewe hata hautawahi kuwa umetulia tu, yani unafanya kazi vizuri. When it comes to promotions na nini, heshima hata ndani huwezi ukapata kwa sababu sasa kuna viwango vingine lazima unafika kupitia moja mbili tatu pia ambavyo pia vinaangaliwa. Sasa wewe utakuwa upo tu mtoto wa mama, yeye aliingiaga KDF, mtoto wa mama. Sasa niambie unaingiaje hapo? Bana, bribery sometimes even what I can say ni it erodes sometimes personal integrity. Unakuwa ni mtu ambaye sasa wewe ni culture yako ni, unawaza tu corruption tu. Yaani wewe just the same uliingizwa ndo utafikiriaga mtu mwingine anafaa kuingia hivyo. Hawa ni watu ambao bahati mbaya kama wakipanda hivyo juu, hiyo ndo kitu ambacho wanafanya. Sasa you can imagine public institution kama KDF ama sorry ama military ambapo yani discipline, loyalty, honor, vitu kama hivyo vinataka kuwa wewe, vitu kama hivyo wewe unajulia wapi sasa kwa mfano? Anyway, Vitu ni vingi sana ambavyo wazazi wanatakiwa kuwa wanafahamu. And I understand at some point mtu atasema, there is that desperation for jobs among youth, wanatafuta kazi inabidi walipie. Wazazi wana pressure and wana hope kwamba jamani, akiingia anaweza akanisaidia, kwa hiyo acha nimuuzie shamba. I understand. Mitaani kuna kazi zingine ambazo sio sawa, kwa hiyo mzazi anaona kuliko kukaa huko mtaani kuwa anavutafuta mabangi nyingi hapa na kuibia watu na nini, acha nimweke kwenye naelewa. So vitu ni vingi. Anyway, acha niachie hapo, acha ni sign out and wazazi, I hope mmenisikiliza. Usikubali vitu kama hivyo bwana vifanyike, kwa sababu leo hii unaweza ukaona kama mimi niko hapa tu na mtoto wangu nimeshamlipia nini nini, hujui labda hata sumu ambayo unampa mtoto wako itakuja kumuua polepole. So it's something ambayo sitamani kuona inafanyika kwenye taifa langu. Serikali kwa ujumla, viongozi wote, idara ya ulinzi, viongozi wote tu ambao wanahusika kwenye hizi zoezi, jamani, hakikisheni watu wanaopata kazi kwenye KDF ni watu ambao wana uwezo wa kufanya hiyo kazi, sio kupitia bribe. Tafadhalini tu bribe vitu vingine, lakini sio mambo ya KDF na nini na nini. Hatutaki kuwa na yani watu ambao they are just weak, wako hapo tu, there is nothing they can do, wapo tu, yani sisi tupo, tuko KDF, lakini sasa unakuta mtu ana hasira nyingi tu, anakuta na mwingine anampiga, anamuua. Cases kama hizo utakuta ziko mtaani nyingi sana. Mtu amerudi mtaani analewa, ukimuuliza ni KDF atakupiga nini. Hey, hapa tunahitaji discipline. Hapa tunahitaji watu wamekula zoezi vizuri, wanaelewa wapi natumia nguvu yangu, wapi situmii nguvu yangu. Lakini sasa vitu vikiachiliwa hivyo hivyo, hakuna sehemu tunaenda. Acha ni sign out. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, but again kama una feel kulipia ni sawa pia, you can, kila mtu ana maamuzi yake. Unaweza ukaamua kivyovyote ambavyo wewe unataka. Mimi nimejaribu tu kutoa maoni yangu. Naamini kama mtu ataisikiliza itamsaidia labda, kama mtu atasikiliza pia labda kwa upande wake atakachoamua kitamsaidia, au sio? So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kama wewe ni mgeni au kama wewe ni mtu wa kila siku na huja subscribe, subscribe. Hiyo ndio itakupa nafasi nzuri ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.